Tume ya Taifa ya Umwagiliaji NIRC imeanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa visima 1000 ambao unaambatana na kufunga vifaa vya umwagiliaji kwa ajili ya wakulima wadogo katika halmashauri za wilaya 178 nchini. Kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo ya 2024-2025 bungeni, visima hivyo vya awamu ya kwanza vitamwagilia jumla ya hekta 16,000 na kunufaisha wakulima takriban 16,000 na ni sehemu ya utekelezaji wa mradi uhimilivu wa mifumo ya chakula P4R utakaotekelezwa kwa miaka 5 ukigharimu dola milioni 70 za Kimarekani. Msimamizi wa mradi huo ndani ya Tume ya Umwagiliaji, Mhandisi Naomi Mcharo, anasema kupitia mradi wakulima wadogo watapata maji kwa ajili ya umwagiliaji, miundombinu chakavu kufanyiwa ukarabati na kujenga mifumo ya usimamizi wa miradi husika ili iweze kuwa endelevu.
Visima hivi tunavichimba kwa wakulima wadogo, na tulichokifanya tumeshirikiana na halmashauri za wilaya na tuliwaandikia wakurugenzi wa halmashauri wakaainisha maeneo 150 kila halmashauri, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Tulipata maeneo 150 kwa kila halmashauri. Yale maeneo tulichokifanya sisi, tulifanya verification ya yale maeneo, tukachagua maeneo ya awali matano kwa kila halmashauri. Tukawaomba wakuu wa wilaya, kwa sababu tunaamini wale ndio walinzi wa ulinzi na usalama wa wilaya, tukawaomba watusaidie kuyaangalia yale maeneo kama hayana migogoro, kama yana wakulima wanaendelea kulima, wanajitahidi na kutafuta maji, na maeneo yale tuangalie kama ni maeneo kweli ya jamii na sio eneo la mtu mmoja. Na tulipata ushirikiano mzuri sana kutoka ofisi za wakuu wa wilaya na tulipata majibu. Kuna maeneo ambayo walisema ile eneo hapana, linahitaji uhamasishaji, eneo hili hapana. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo matano kwa kila halmashauri nchini ambayo tulipata verification kutoka kwa wakuu wa wilaya, tuliwashirikisha wabunge wa maeneo hayo pamoja na wakurugenzi. Kwa hiyo maeneo hayo yapo na mtu akitaka kuyaona kwa kila halmashauri data hiyo tunayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna maeneo matano kwa kila halmashauri ambayo tumeyafanyia verification na yanafaa kwa ajili ya kuanza kazi hii ya uchimbaji wa visima.
Mcharo alikuwa akizungumza na Media Brains kwenye maonesho ya kilimo 88 ya kitaifa yanayofanyika katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma. Kwa niaba ya aliyeandaa taarifa hii Neville Meena, mimi ni Eben Mitimingi.